Nasi. Pia Biblia imetabiri tayari Tikiko itachajua dunia nzima kabla ya Yesu Kristo hajafika mara ya pili. Lakini msifadhaike wala msishtuke, Mungu pamoja nasi hata milele na milele. Masomo yote yapo ndani ya kitabu hiki. Wapendwa ndugu, asante. Masomo yote yako ndani ya kitabu hiki. Ndani. Sasa kwa hiyo kila mtu ni nani? Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakamsikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akazifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliokuja na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji wa Samaria. Hali kadhalika mji yetu, vijiji yetu, vijiji vyetu vimekuwa furaha kubwa kupitia nani? Sisi kama Filipo. Mungu awabariki.
Amen.
Kabla ya Yesu Kristo hajafika mji wa Samaria, ni nani kutawala wapendwa ndugu? Kabla ya Yesu Kristo hajafika mji wa Samaria, ni nani kutawala? Mstari wa 9. Mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uweza wa Mungu. Na ule mtu akamsikiliza, kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Matendo ya Mitume sura ya hapo kwanza kwa muda mwingi uchawi wake, maana yake nini? Kabla ya Yesu Kristo